Kasaco TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, kwa sikia leo nipo maeneo na mapiskali wa Manakale. So tunasikia maoni yao kuhusiana na mechi ya sikia leo wameionaje na pia wana asilimia ngapi za kufunga kwenye mechi ya sikia leo. Kwanza mambo vipi?
Safi.
Usalama upo?
Upo.
Mambo vipi?
Poa.
Usalama upo?
Upo.
Umewaka?
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh.
Naomba usogelee huku. Uko poa?
Niko poa.
Alafu angalie mic. Na wewe mambo vipi?
Poa.
Usalama upo?
Salama upo.
Hapa nyie ni mapiskali ama nyie ni mapaskali?
Piskali.
Ni mapiskali wa Manakale. Hivi mna asilimia ngapi ya kufunga kwenye haya mechi?
Yani asilimia 2.
Asilimia 2 za kufunga.
Yeah.
Kwa sababu gani sio asilimia 100?
2 tu.
2 tu ndo zinatosha. Wewe ni shabiki wa Manakale, pia ni mwanamke ambaye unajielewa. Hivi mna asilimia ngapi za kufunga kwenye siku?
Asilimia 100.
Asilimia 100. Kuwa serious afu angalia kule mbele. Uko na asilimia 100 za kufunga. Hivi sababu zipi ambazo zinakuonyesha kwamba wewe utafunga kwenye hii mechi?
Liwalo na liwe, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima.
Ajuai ni Bwana.
Okay, ni asilimia, yani ni kitu gani ambacho kinakufanana ama kinakuonyesha kwamba nyie leo mtafunga kwenye mechi?
Tunajua wachezaji wetu tunawaamini wenye wako.
Okay. Okay, hivi mambo?
Poa.
Hivi mna asilimia ngapi ya kufunga kwenye mechi?
Asilimia 100.
Asilimia 100.
Yeah.
Zingine?
Tunajiamini tu, afu tunaona timu yetu, yani wanajielewa, naona tu watafunga hivyo hivyo ya.
Ile kitu gani ambacho kinafanya mpaka uamini kwamba mtafunga kwenye hii timu?
Mimi naamini tu timu yetu sana, afu na mind kinoma. Yeah.
Hivi neno kumind ni nini?
Kumind najua mimi ni kusirika, lakini kwa Kiswahili cha sasa kumind ni kupenda yani.
Yaani ni kupenda yani. Ila naomba usogee hivi kwa sababu naona upo serious na kile ambacho nakiongea. Hivi yani mshabiki gani ama wewe ni shabiki wa nani ama wa namba ngapi ambaye anacheza leo?
Mimi ni wa wote.
Ni wa wote?
Yeah.
Hauchagui kwamba mimi nimekuja kwa sababu ya ki mtu fulani pale nini?
Mimi sina hapo.
Hauko hapo.
Yeah.
Ila umeshaeleza umri ama bado mdogo?
Mimi bado mdogo sana, lakini napenda timu yangu sana, ndio maana nimeipenda sana yani kivi.
Ila asante kwa kujiamini. Unajua.
Sawa.
Hivi unaweza kusema neno gani kwa mashabiki ama unaweza kusema neno gani kwa ajili ya wale ambao wanafanya kazi ama ambao wanacheza humo ndani leo?
Wasiogope, wasiogope, wajiamini tu. Ushindi ni lazima.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Flower.
Flower.
Yeah.
Hivi Flower maana yake nini?
Flower. Flower maana yake ni maua tu. Najua ni maua tu. Yeah.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Okay, ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, unamwona mdada ni kadogo lakini kamejiamini. Yaani kanaongea mpaka mimi mwenyewe nimekakubali. Niseme usisahau kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu kwa kupitia Kasaco TV. Asante, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.